Wametajwa nyota wengine wanne ambao huenda na wenyewe panga likawapitia ama wakaachwa na kikosi cha Young Africans baada ya kocha Luc Eymael kuonyesha wazi kabisa kwamba hata mwenyewe ameshindwa kuweza kuelewa baadhi ya nyota hao kwenye kikosi hicho cha kwanza cha mabingwa hao wa kihistoria. Nazungumzia mitaa ya Twiga na Jangwani, na yapo baadhi ya majina ya wachezaji ambao wanaonekana kutajwa ama wametajwa kuhusiana na hili na nitakufahamisha hapa. Lakini pia David Molinga Falcao, licha ya kuwa ametupia mabao mengi zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani mpaka hivi sasa akiwa ndo top scorer ama mfungaji ambaye anaongoza kwa kufunga kwenye michezo mingi ambayo Young Africans wameicheza, bado jina lake linaonekana kuendelea kutajwa pamoja na wachezaji wengine ama nyota wengine ambao ni wa kigeni kutoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kaa karibu na mimi ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yote wa karibu na ukamwambia kwamba hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana Young Africans ambayo naweza kusema kwa sasa hivi inapambana kuweza kutafuta mchawi nani, na hii ni kutokana na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo imekwisha kuicheza ama michezo ambayo timu inaendelea kuicheza, huku wakiwapa kazi mabosi wa timu hiyo kuweza kutafuta ama kuweza kupambana na kujua kwamba wapi ambako timu hiyo inafeli ama wapi timu hiyo ambapo inashindwa kuweza kupambana na kupata matokeo, na panga huenda likawapitia ama wanne watapitiwa na panga moja kwa moja litakalowahusu baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limefunguliwa. Taarifa ambazo zipo ni kwamba mambo si shwari bado ndani ya mtaa wa Jangwani kutokana na mdudu sare ambaye aliyewaandama ama aliyewatembelea wakitoa mchezo wa juzi ambao walifanikiwa kuweza kupata ushindi mwembamba dhidi ya Gwambina Football Club, huku ikielezwa kuwa sababu kubwa ni kuwa na nyota wengi wa kigeni ambao kocha mkuu Luc Eymael bado hajawaelewa ama inawezekana kuna asilimia kubwa ya kocha hawaelewi. Na alinukuliwa Antonio Nugaz, afisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, akisema kwamba ni kweli alikiri kocha kwamba wachezaji wengine wengi ambao wapo kikosini yeye amewakuta, mchezaji aliyekuja naye ni Morrison tu, hivyo atapambana kuweza kuhakikisha kwamba nyota wengine pia watacheza vizuri ama timu inakuwa inacheza vizuri. Young Africans ambayo ilifululiza kuweza kupata sare 4 mfululizo kabla ya mchezo wa juzi kuweza kuifunga Gwambina Football Club kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, huku ikiwa imefunga mabao mawili ndani ya michezo minne, na bao la juzi ambalo walifunga pia litakuwa ni bao la tatu, ambako mchezaji wa kigeni aliyefunga ni mmoja tu na anaonekana kuwa na msaada ndani ya timu, huku wengine mambo yakiwa yanaonekana bado ni magumu kwa upande wao. Bernard Morrison ambaye alifunga bao kwenye sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Mbeya City, pia alihusika kwenye pasi ya mwisho mbele ya Polisi Tanzania kwenye sare ya kufungana tena bao 1-1, bao ambalo lilifungwa na Kiakala, amzungumzia Tariq Seif, na imeelezwa kuwa ni nyota wa nne wa kigeni bado kocha Eymael hajaelewa, jambo linalomfanya asiwatumie mara kwa mara, na wakishindwa kuwa bora panga halikwepeki ama watapigwa panga kama kawaida na kuweza kurejea kwao ama kuweza kuondoka kikosini Young Africans. Wachezaji hao ni pamoja na David Molinga Falcao, licha ya kuwa ndiye mfungaji ambaye anaongoza kwa mabao mengi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado anaendelea kutajwa ambaye ni kinara, anaweza kusema hivyo, wa utupiaji akiwa amefunga mabao manne, ila kwa sasa amekuwa hatumiki tena. Nazungumzia mabao 7, sio manne, mabao 7 ambayo ameshakwisha kuyafunga mpaka hivi sasa. Ipe Jemen Mwili Jumba ambaye pia usajili wake ulikuwa una mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakizungumzwa.
Na yeye ni raia kutokea Ivory Coast, pia amefunga mabao mawili, moja kwenye ligi mbele ya Singida United na bao lingine kwenye kombe la shirikisho, ila mpaka sasa bado hajafurukuta tena, hatujakiona kile kiwango huku akiendelea kuweza kupigiwa kelele na mashabiki wa Jangwani. Azungumzia wenye timu yao, wananchi wenyewe ambao wanasema kwamba Ipe Jemen aondoke zake. Eric Kabamba raia kutokea Zimbabwe, Zambia, na yeye maisha yake bado hajawa na furaha, kwani hana nafasi katika kikosi cha kwanza zaidi ya kuishia benchi kwenye baadhi ya michezo, na alishuhudiwa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambako aliingia akitokea benchi ama aliingia akiwa mchezaji wa akiba na kuweza kidogo kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Lakini pia Patrick Siboma na PS Machine raia kutokea nchini Rwanda ambaye hafla tu naweza kusema kwamba naye moto wake umezimika na amepotea rasmi kwenye ramani ya kubaki kwenye kikosi cha Young Africans na kuendelea kubaki akisugua benchi ama akikosa nafasi kabisa katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Habari ambazo zinazungumzwa ni kwamba zinaeleza kuwa usajili waliofanya kwa sasa umewagharimu kwa kukosa mtu sahihi anaweza kufanya majukumu waliokuwa wanayahitaji kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Na kocha mkuu Eymael alisema kuwa kikubwa kinachohitajika ndani ya kikosi ni wachezaji kuwa watulivu, huku akifanya kazi ama akifanyia kazi mapungufu yaliyopo ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Nikukumbushe hiki ambacho alikizungumza ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz wakati akizungumzia pia kuhusiana na panga hilo ama kuhusiana na nyota hao ambao wanatajwa kuweza kuondolewa kikosini Young Africans. Nugaz wakati akifanya mahojiano moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo utakuwa na ruhusa ya kuweza kuacha maoni yako kwa kadri ambavyo utakuwa umeweza kusikia kwa uzuri zaidi. Lakini kukumbushe, endelea kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uwe unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa hiyo ali recommend vitu akasema kwa timu hii mtu ambaye nimekuja naye mimi ni Morrison tu, wengine wachezaji nimewakuta Young Africans. Kwa hiyo tutawatumia waliokuwepo na timu itacheza. Falsafa yangu mimi ni timu kucheza, sitaki timu ibutue. Tucheze mpira hata tukifungwa.
Sio kupiga kama ngoma. Ngoma ndio wanapigwa, mpira unachezwa.
Ngoma inapigwa, mpira unachezwa. Cheza tuondoke kwa nafasi, piga, sogea nionzi, masogea pale. Kwa hiyo ile falsafa ilichukua kipindi kidogo mpaka kukaa sawa. Imeshakaa sawa, tumepigwa mechi hizi mbili.
Mbili.
Tumekula na Kagera 3-0, tukaja tukapigwa na Azam 1-0 la kujifunga wenyewe. Umeshaelewa eh? Kwa badala pale mwalimu akasema nimeshaigundua kitu, hatufungwi tena. Hatujafungwa mpaka leo. Tumetoka sare. Kwa hiyo unagundua kabisa kuna matatizo madogo madogo katika finishing ambayo mwalimu anafanyia kazi. Na ndio lazima tukubali kwamba if you want to have a competitive team, lazima uwe na proper selection ya wachezaji, uwe na scouting nzuri ya kutafuta wachezaji kwa mujibu wa mchezaji kuja kuichezea brand kubwa, kwamba ujue huyu akija ata add value.
Hapo hapo kwenye scouting. Yanga kama klabu ina scouting team?
Ndio hilo jambo linawekwa sawa sasa hivi.
Kwa sasa hakuna.
Kwa sasa hakuna ile proper kabisa.
Okay. Kwa hiyo hii tunaenda kwa sababu tunapata hayo matatizo kwa sababu hatuna hao watu, sio?
Lakini hiyo inawekwa vizuri na Dr.
Kitu kizuri. Mimi na kuadmit kitu ni kitu kizuri, watu wakajua kwamba ili ni tatizo.
Mshindo Msola juzi kati.
Kwani wewe Jemedari, labda nililete kwako kwa hizi timu zetu za Tanzania, wewe umepata nafasi ya kucheza. Wanayo hiyo timu ya scouting Tanzania hapa, hizi timu zetu? Ukiacha Yanga ambaye yeye Nugaz amekiri hawana.
Hapana. Hapana, hawana. Mimi namuuliza kwa sababu yeye yupo. Sasa watu wengine hatuwasemei, mtu anaweza kukaa huko akakwambia yuko na timu yake ndanda na Mungu akwambia si tunaye au si tunao, lakini tutamuuliza mtu ambaye yupo na anasema hakuna.
Okay.
Mimi naamini kwanza, kama mimi ukiniuliza kwa timu zote nitakwambia hakuna.
Ni changamoto.
Hakuna.
Changamoto ndio maana tutapata wachezaji wa mithili ya kina Ikpe kwa sababu hatuna tu,
Hiyo ni changamoto.
Hakuna scouting.
anacheza Nairobi tu hapo, unamchukua aje kukusaidia raundi ya pili, maana yake kwenye dirisha dogo anapaswa kuwa mtu ambaye anakuja anaingia kwenye timu kama alivyokuja Niyonzima na anawasaidia.
Moja kwa moja kuingia kikosini ya.
Na ni hii ni kwa sababu Niyonzima alikuwa anafahamika tu.
Yeah.
Lakini ingekuwa hivi hivi ungeambia kuna mtu Rwanda, unaenda unamchukua unamuokota anakuja hapa na kuletea matatizo mengine mapya kabisa.
Anakuletea shida.
Watu 22 Msimu mmoja wanasajiliwa wapya.
Okay.
Kwa hiyo lazima tujue hichi ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha kutengeneza, kipindi cha kutengeneza timu.
Tatizo. Yeah. Yeah, of course ni kipindi cha kupita. Vipindi vigumu huja kwenye maisha alafu vinaondoka.
Na ni hakika vinaondoka, havikai muda mrefu.
Havikai muda mrefu.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, wanachama Young Africans wajue kabisa kwa sasa hivi tunaijenga timu.
Yes.
Na mimi naamini, mimi personally naamini mwakani tutakuwa very competitive team, kwa sababu mwalimu atasajili kwa mujibu wa matakwa yake yeye na kamati ya usajili.
Okay. Yake. Okay.
Pole pole pole.
Pole.
Umeelewa vizuri eh? Na hii itapelekea kwa namna ambavyo atataka mtu kwa mujibu wa uchezaji wa timu, kwamba bwana niletee Kababage mathalan, atakuja kucheza kwa mfumo huu ana fiti. Umeelewa? Mfano walimu wote wazungu wanapokuja hawamkubali, wanamkubali Saidi Juma Makapu. Mimi kuna siku nikajiuliza huyu ana nini? Kumbe ni namna ya kuutilize ile nafasi yake.
Okay.
Mwalimu Luc Eymael akasema huyu sio namba 6, huyu ni central defender.
New central defense.
Kwa nini mnamweka kule? Na kweli Saidi Juma Makapu mechi 5 alizocheza zote zimepata matokeo, kasoro mechi ya juzi tu ya Coastal Union. Na Saidi Juma Makapu mipira ya kichwa anapiga vizuri compared to other defenders. Kwa hiyo sitaki kuzungumza, nimetolea mfano. Kwa hiyo ujue kabisa hata mwalimu anasema kwenye timu yangu I will prefer Saidi Juma Makapu.
Ndio. Makapu, of course.
Umeelewa vizuri eh? Na hata alipokuja Hans van Pluijm alimtumia Saidi Juma Makapu. Akawa anamwambia cheza hapa, cheza hapa, acheze zone of football.
Hali ikoje baada ya timu kuwa kushindwa kupata matokeo ya kushinda kwenye mechi 4?
Timu mechi
Kwa mfano, kuna watu wanahoji katika sare dhidi ya Simba, Young Africa walitoka kifua mbele, yani walishangilia baada ya kutoka sare na Simba kwa namna mechi ilivyokuwa. Lakini sare na Coast, Yanga wana
nafsi zinasonona.